Hadithi ya jambazi tishio duniani, Shadow Black. Kuna wakati dunia nzima ilitikiswa na jina moja tu, Shadow Black. Huyu hakuwa jambazi wa kawaida, bali mtu mwenye akili kali, teknolojia ya hali ya juu na mtandao wa wafuasi kote duniani. Shadow Black alizaliwa katika mitaa ya ghetto, akiwa mtoto maskini aliyepoteza wazazi wake mapema. Badala ya kukata tamaa, alijifunza mitaani ufundi wa kuvunja mitambo, kuchakachua mifumo ya benki na kuiba bila kuonekana. Kufikia umri wa miaka 25, alikuwa tayari ameiba benki tatu kubwa barani Ulaya bila kuacha ushahidi wowote. Vyombo vya habari vilimtangaza kuwa mtu asiyeonekana, maana kamera hazikuwahi kumbaini. Kilichomtisha zaidi dunia ni wakati alipoanzisha kundi la siri lililoitwa Black Web. Wao walikuwa wakichukua fedha kupitia mtandao, kuingilia mifumo ya serikali na hata kuzima mitandao ya kijamii kwa dakika chache tu kama onyo. Interpol, CIA na hata FBI waliweka zawadi ya mamilioni ya dola kwa yeyote ambaye angemkamata, lakini hakuna aliyeweza. Shadow Black alibaki kuwa kivuli, akihama nchi hadi nchi, mara nyingine akijifanya mfanyabiashara, mara nyingine akionekana kama mwanasayansi. Mpaka leo, jina la Shadow Black linaendelea kutajwa kama hadithi ya jambazi tishio zaidi duniani ambaye hajawahi kushindwa.